Sawa, eh? Matukio yamekuwa ni mengi ya ukatili, matukio yamekuwa mengi ya mmomonyoko wa maadili, wakina dada, wakina baba kujiposti picha za utupu, lakini sambamba na hivyo na kuchapisha maudhui ambayo hayafai kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wajibu wangu mimi kama polisi kata, tuje tukumbushane tunapopata elimu hapa, lakini pia tujikite kwenye masuala ya kimaadili sisi kama Watanzania. Yako mambo hayaruhusiwi kuyafanya kwenye mitandao, wewe ukiwa mtoto wa kike au ukiwa mwanafunzi au ukiwa Mtanzania. Sasa hivi tunakazana na nyie kwa sababu nyie ndio image ya mama. Tunajua Mheshimiwa Rais ni mwanamama, si mnajua? Kwa hiyo nyinyi mkifanya kitu cha ovyo chochote kile, mnaona mnachafua ile taswira ya mama pale. Na mama anatoa pesa nyingi kwa ajili ya nyie kupata elimu hapa. Na imani sasa hivi kuanzia form darasa la kwanza mpaka form 6 bure. Si ndio? Hiyo yote ni juhudi zake. Kwa hiyo sisi sasa tusimwangushe. Tusimwangushe kwa maana sasa tusome. Lakini elimu itusaidie kutafsiri mambo ya wapi? Ya uraiani. Lakini sambamba na hilo, nishai kusema kwamba hata hapa shuleni pale nimesoma pale juu, nimeona kwamba kuna makosa ambayo ukiyafanya wewe kama mwanafunzi utafukuzwa nini? Shule. Lakini tujiulize hapa, hivi hakuna mtu ambaye pamoja na kuambiwa kwamba hapa kuna makosa ambayo ukiyafanya utafukuzwa shule, wamefanya watu au hawajafanya? Wamefanya, eh? Kwa hiyo mimi kauli yangu mara nyingi huwa inakuwa ni moja. Mimi naamini zaidi ili tuwe na taifa ambalo linafuata sheria, tuwe na watu wanaofuata sheria. Kitu cha kwanza ni kutengeneza taifa lenye maadili, lenye watu wenye maadili ya kufuata nini? Sheria. Kwa hiyo ukishatengenezwa kuwa mtoto au mwanafunzi au binadamu unaofuata sheria kimaadili, ukienda sehemu yoyote utakopi. Mwalimu akikwambia usitoroke, ukiwa na hayo maadili ya kwamba wewe ni mwanafunzi unatakiwa uishi kwenye mienendo mema, hutotoroka. Kwa hiyo hata mwalimu au shule au taasisi yote itakuwa ni rahisi kutekeleza hiyo sheria, kwa sababu tuna watu ambao wamelelewa kwenye maadili ya kufuata sheria. Kwa hiyo wajibu, yani wito wangu mkubwa kwenu, tukue pia kwenye maadili pamoja na kupata elimu. Maadili yana sehemu nyingi. Kuna maadili ya kidini, maadili ya kijamii, maadili ya jamii unaoishi kama hapa shuleni nako kuna maadili yake. Kwa hiyo wale wa Kristo twende kanisani tukasali. Kule kuna maadili ya kidini tunafundishwa. Usiibe, usimpige mwenzako, usitukane. Ukija shuleni pale pia watasema pale ukitukana ni kosa. Kwa hiyo kule dini itakufundisha kwamba ukitukana ni dhambi, si ndio? Kwa hiyo ukija huku itakuwa ni sawa sawa, tayari umeshaelewa kwamba na shule kumbe hawataki utukane, hawataki utoroke, hawataki ufanye, hawataki utoe mimba, hawataki ushiriki masuala ya mapenzi. Sawa? Sisi watu kwenye dini tunasema kwamba ili tushiriki tendo la ndoa au ushiriki mapenzi lazima ufanyaje? Kwa hiyo ukija shuleni wakisema hivi unakuwa tayari unaelewa. Kwa hiyo lazima tutengeneze taifa ambalo linafuata maadili. La mwisho, kuacha wenzangu na wazungumze. La mwisho kabisa, tumekuja na kizawadi kidogo. Sawa, tunatambua nyinyi ni wadogo zetu, dada zetu na mama zetu wa baadaye. Mnapitia changamoto za kiutu uzima, kibiolojia, si ndio eh? Sasa wengine huwa wanapata changamoto, wenda hakawa nazo au wasiwe nazo, namna ya kujistiri. Kwa hiyo tumeamua tusije kwa mikono mitupu, tumeamua tuje na kitu kidogo ambacho nyinyi wenzetu au dada zetu wadogo zetu mnapoingia kwenye zile siku basi muweze mkujistiri. Walimu watajua namna gani wataweza kuzigawa iko kidogo ambacho sisi tumekuja nacho. Lakini kikubwa tuliona tusije kwa mikono mitupu, tuje na kidogo ambacho kitaweza kusaidia nyinyi wadogo zetu ili msitoke kwa sababu mkaanza kuwaza kwamba nitafanyaje. Kuna mwingine huenda anaweza akawa amekosa akajua akashindwa kupata kwamba ni njia gani atumie ili aweze kupata kitu ambacho kinahitaji pia ajistiri. Muda huo pia nataka mwalimu awepo darasani. Kwa hiyo unaweza ukashiriki jambo lingine la hovyo kwa sababu tu kuna hali unaipitia umeshindwa kuicontrol. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya wenzangu, sawa, tunaomba hiki kidogo tulichokuwa nacho tunaomba mkipokee. Mwenyezi Mungu akituwezesha siku nyingine tutarudi tena na chochote ambacho tutaona tumejaliwa nacho kwa ajili ya kuangalia ugumu au changamoto mnazopitia. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe afisa mwenzangu wa polisi ambaye anatoka kwenye kitengo cha dawati la jinsia, aweze kuzungumza na nyie machache. Asanteni sana.
Dawati jukumu letu hasa ni kuwakinga nyie na kuhakikisha mnafikia malengo yenu ambayo yamewaleta hapa shule kwa maisha yenu ya baadaye. Yaani nyinyi mko hapa kwa ajili ya kuijenga kesho yenu. Sawa eh? Kwanza kabisa kabla ya yote napenda niwaeleze dawati ni nini. Dawati ni kitengo ambacho kimewekwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kushughulikia makosa yote ya unyanyasaji wa kijinsia, yaani ukatili. Nikiwa na maana gani? Ukatili ni nini? Ukatili ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu ambacho kitaweza kumletea athari. Kuna aina tofauti tofauti za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia na pia kuna ukatili wa kiuchumi. Nikianza na ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni kile kitendo ambacho anafanyia mtu kinamletea madhara mwilini. Kwa mfano, kipigo, shambulio, kujeruhi. Pia vile vile kuna ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni kama vile kubaka au kulawiti. Kila mtu anafahamu. Mtu akikufanyia hivyo vitendo usikae kimya, utoke, ueleze, useme. Kuna walimu wenu wa maadili, utoke kwa mwalimu wa maadili. Kuna madawati ya jinsia. Haya madawati ya jinsia, jeshi la polisi limesambaza madawati ya jinsia vituo vyote vya polisi. Hata kile kituo ambacho unakiona wewe mtaani kwako ni kidogo, lakini kina dawati la jinsia. Ukipata haya matatizo ambayo nimekwambia au haya makosa umefanyiwa ambayo nimekwambia ya ukatili, nenda kaeleze kile kituo chochote cha polisi. Ukifika, kwa sababu makosa ya dawati ya ukatili wa kijinsia ni siri, omba kuonana na ofisi ya dawati la jinsia. Mmesikia watoto wazuri eh? Haya, nimeelezea makosa ya ukatili wa kingono na ukatili wa kimwili. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu kinamuathiri kisaikolojia. Yaani kila akikaa anakosa raha, anakuwa anakiwaza, ni kama ifuatavyo. Wewe unatoka shule unarudi nyumbani, unashambuliwa na maneno, matusi kwa watu ambao unakaa nao, aidha familia inayokuzunguka au jamii inayokuzunguka. Usikubali, utoke ukaeleze kwenye makosa, kwenye madawati ya kijinsia na watoto. Utapata msaada, wale watu wataitwa. Wakishaitwa au ambao wanakufanyia ukatili wa kisaikolojia na kufanya ushindwe kusoma, wataelezwa. Lakini pia kuna kuzuiwa kwenda shule. Unakaa sehemu ambayo wanakukatalia haki yako ya elimu, ni haki yako ya msingi kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usikubali, toka, eleza. Mmenisikia hayo watu wazuri? Lakini pia kuna ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi huu unaweza kuwa unafanyiwa wewe au mtu yoyote nyumbani kwako. Kwa sababu mimi ninapotoa elimu hii nataka mkawe mabalozi. Nyinyi mkawe mabalozi wa kusambaza elimu hii majumbani, mitaani, hata kwa watoto wengine ambao hawajabahatika kupata leo elimu hii. Ukatili wa kiuchumi ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu kinamdidimiza asiendelee kiuchumi. Kwa mfano ndani ya nyumba, mamako na babako, unaona kila siku mamako ananyanyaswa kiuchumi, anakatazwa kutumia mali za familia. Usikubali. Hii elimu tumeileta ili iwasaidie, kwa sababu wewe utakapoona ugomvi wa mama na baba inakuathiri kisaikolojia, ni kitendo ambacho unafanyiwa ukatili. Lakini pia nataka niwaelezee watendaji wa dawati. Watendaji wa dawati ni watendaji ambao wanapata elimu mara kwa mara, kwani jeshi la polisi linawapeleka kupata elimu mara kwa mara. Kwa hiyo muwe na uhakika sehemu ambayo unapeleka malalamiko yako ni sehemu salama, wala haina shida, ni watu wanaelimika. Lakini pia watendaji wa dawati wanafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na kanuni na taratibu za nchi zilizowekwa. Kwa hiyo hakuna aliye juu ya sheria. Mmenielewa eh? Lakini pia hao watendaji wa dawati wanafanya kazi kwa usiri. Usitegemee umepata tatizo lako la ukatili, labda umebakwa au umelawitiwa. Haya makosa kusema la kweli kila mtu anafeel, anaona aibu kulieleza, si ndio eh? Usiogope, toka kaeleze, ni siri. Hakuna mtendaji yote wa dawati ambaye anaweza akatoa lile tatizo lako nje. Mmenielewa eh?
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.